Hayati Mzee Mkapa alibuni dira ya maendeleo ya 2025 iliyoweka vipaumbele na ratiba ya kuvifikia katika kuleta mageuzi ya maendeleo katika taifa letu. Leo tunajivunia mafanikio makubwa yaliyopatikana katika utekelezaji wa dira hiyo na kuzinduliwa kwa dira mpya ya maendeleo ya 2050. Pamoja na kukaribisha uwekezaji mkubwa wa sekta binafsi, hayati Mzee Mkapa hakumsahau mwananchi wa kawaida, wakiwemo wanaotegemea sekta isiyo rasmi. Aliamini kwa dhati kwenye maendeleo yanayomnufaisha kila mtu, si ya wachache bali ya wote. Hakutaka wawepo wanaoachwa nyuma, iwe ndani ya nchi, kikanda au kimataifa. Ni wajibu wetu tuendelee kumkumbuka hayati Mzee Mkapa kwa kudumisha misingi ya umoja, amani na mshikamano wa Watanzania bila ya kubaguana kwa kabila zetu, dini zetu au sehemu tunazotoka, ili Tanzania iendelee kubaki kuwa taifa la kuigwa.
Benjamin aliweza kutufundisha ukweli wa ndani kabisa kwamba tutambue tofauti kati ya lile analolitaka Mwenyezi na yale ambayo yanaweza kuwa ni mema, lakini tunayataka sisi wanadamu. Tusiuane wala tusitesane na kuweka jina la Mwenyezi Mungu katika yale ambayo ni ya kibinadamu. Tuendelee kumwombea mpenda wetu Benjamin apumzike huko mbinguni katika furaha ya watakatifu.
Ya kuaga kwake dunia, hatutasahau kamwe msemo wake maarufu aliotamka kwa mwaka 2004 mbele ya rais mstaafu, kama nilivyosema. Alisema, na hapa nitabidi nirudie, amani yenu pia ndiyo amani ya Tanzania. Hiyo alisema Mkapa. Ndio sasa sisi tunaona, sio wakati ule tu wa mapambano, wakati Frelimo ilizaliwa hapa Tanzania pale Dar es Salaam, tulishirikiana pia wakati wa Rhodesia, pia tulikuwa huku wakati wa Idi Amin, lakini sasa tunavyosema hawa majangili, vijana wetu wa Tanzania wapo pamoja na sisi kule. Kwa hiyo zile fikara na ujuzi wa Mzee Mkapa mpaka sasa vijana wake aliowaacha akina Samia, ndugu Mwinyi wanaendelea. Ndio hiyo tunasema alipanda mbegu.
Kuangalia elimu inaenda sawa, afya inaenda sawa, utamaduni unaenda sawa. Kwa hiyo sisi kama wanafamilia, yani ukweli tunaendelea kupatwa na simanzi kubwa sana.